Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Tubuni na Kuiamini Injili TV, ambapo leo tutakuwa na swali ambalo tunaenda kujadili, na swali lenyewe ni hili: je, ni dhambi kula nyama? Ndilo swali ambalo tutaenda kuuliza. Na lina umuhimu gani hili swali? Lina umuhimu gani? Umuhimu ni mmoja, kwamba itatusaidia sana hili somo tukishalielewa, itatusaidia sana kuweza kutengeneza na kuimarisha afya ya miili yetu, lakini pia afya ya akili zetu. Kama tunavyojua ya kuwa katika Wakorintho wa kwanza 6:19 inasema, hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo na mtu anapoliharibu hekalu la Mungu, Mungu basi naye anamuharibu mtu kama huyo. Kwa hiyo inatupatia faida sisi ya kuweza kutengeneza afya ya kiroho, lakini afya ya akili na afya ya kimwili. Itatusaidia kutengeneza afya katika nyanja zote hizo. Kwanza ndugu yangu, tutaanzia hapa. Hasa katika wakati huu mpendwa, kumekuwa na mjadala mwingi sana juu ya habari ya ulaji wa nyama. Wengi sana wamekuwa wakijaji, wakihoji maswali mbalimbali, ikiwa ni makanisani ama ikiwa ni sehemu mbalimbali, wakiwa wanahoji kwa nini tunasema hivi na roho ya unabii nasema hivi na katika ulimwengu wa kidini. Sasa hayo maswali ukifuatilia ndani ya hili somo tutajibu mengi sana. Kwanza nitatengeneza series. Tutakuwa na series ya somo la kwanza na la pili. Kwa hiyo kama utafuatilia somo la kwanza, ni kuombe, hatutaweza kulimaliza maana ni somo pana sana. Basi nitakuomba ufuatilie pia na somo la pili au sehemu ya pili. Kwanza tuelewe kwamba changamoto tunayokutana nayo, ngoja niweke msingi katika Biblia. Changamoto tunayokutana nayo leo, ujue kwamba imewahi kuweza kutokea, imewahi kuwako katika kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 3 na lile fungu la 15, 3:15 Mhubiri, Biblia inasema hivi: yale yaliyoko yamekuwako, na hayo yatakayokuwako yamekwisha kuwako, naye Mungu huyatafuta tena mambo yale yaliyopita. Huyo ni Mungu. Kwa hiyo yaliyokuwako ndio yatakayokuwako leo. Na huu mjadala wa kwamba nyama ni dhambi au isiwe dhambi, au nyama iliwe au isiliwe, umekuweko siku nyingi. Kwa hiyo hakuna jipya. Lakini mimi tutaanzia mwanzo, kwani Mungu alikusudia mwanadamu ale nini mpaka tuje tufike leo hapa. Tuelewe kwamba Mungu anachotaka au elimu ya kweli inahusisha mambo yote, inahusisha taratibu zote za maisha, kanuni za maisha. Elimu ya kweli inahusika na hayo mambo. Kama ni elimu yoyote unayoijua lakini haina kanuni zote za maisha, ule nini, unywe nini, ulale aje, yaani kama hauna hiyo, basi ujue elimu bado hujaipata, maana ni elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu anataka tuishi kwa namna ya pekee, na ndiyo maana katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:31 anatuambia maneno haya hapa: basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kwamba tunapokula, kwamba tunapokunywa au tunapofanya neno lolote katika maisha yetu, tunapaswa kufanya kwa kumtukuza Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka kanuni zake zipatikane katika tunapokula, zipatikane tunapokunywa, zipatikane tunapotenda neno lolote, basi tufanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ndicho kile kitu ambacho Mungu anahitaji. Basi tuangalie mwanzo kabisa, Mungu alikusudia mwanadamu ale nini, na Mungu aliweka chakula, na ni utaratibu mzuri ambao mwanadamu asiye na dhambi alipaswa kuishi. Katika kitabu cha Mwanzo 1:29 Biblia inasema hivyo. Mwanzo 1, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, Vitakuwa ndivyo chakula chenu. Hapa Mungu ametoa vyakula, ametoa mbegu, ametoa matunda, ametoa vyakula kama hivyo. Lakini pia akasema aya 30, na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote na miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo, majani yote na miche. Kwa hiyo mboga za majani ni halali. Unaona, miche ambayo inatoa mbegu, matunda, mizizi, ile yote ilikuwa ni chakula cha mwanadamu asiye na dhambi mwanzo. Lakini pia kilikuwa ni chakula cha wanyama mwanzo, kabla ya dhambi haijaingia. Kwa hiyo tunaona kwamba mtu asiye na dhambi au mwanadamu asiye na dhambi alipewa mpangilio, kanuni za kula, kanuni za maisha katika ulaji. Mungu alimpatia Adamu na Hawa katika bustani ile ya Edeni, na akampatia majani ya miche, akampatia matunda, akampatia mizizi, kwamba kiwe ndiyo chakula chake, na wanyama wote pia wale hicho hicho chakula ambacho mwanadamu alipewa. Na ndiyo maana mwanadamu au Adamu na Hawa waliweza kuishi na viumbe vyote katika bustani ya Edeni bila kuvichinja, bila kuvila, bila kufanya nini. Na hivi vyakula ambavyo tunahangaika navyo leo hii havikuwahi kuwa chakula. Mfano kama nyama, toka mwanzo Mungu hakuweza kukusudia kumpa mwanadamu kwamba ale nyama, maana yeye ndiye fundi wa miili yetu. Kwa hiyo anatakiwa ajue nini huo mwili unapaswa kula, yeye ndiye anayejua. Na hivyo alikusudia jambo zuri sana kuweza kumwekea mwanadamu afya njema, ili anapokula basi iweze kumletea faida katika nyama na katika miili yake. Hivyo basi, lakini baada ya dhambi, mpendwa, baada ya dhambi, na unajua sasa tunapaswa kuishi bila dhambi. Mimi nadhani hata ningefika hapa tu ningeweza kueleweka kwamba hili somo inatakiwa lieleweke, maana leo tunapaswa kuishi bila dhambi. Kwa hiyo chakula cha kile mwanadamu alikula kabla hajaingia dhambini ndicho tunachopaswa kula ili tusiingie dhambini. Mpendwa, nifuatilie vizuri. Baada ya dhambi kuingia, Adamu na Hawa walipotenda dhambi pale katika bustani ya Eden, Mungu alikuwa amewazuia wasile vitu mbalimbali ambavyo Mungu alikuwa hajakusudia kuwapa wale. Lakini baada ya dhambi kuingia, mpendwa, nisikufiche, mwanadamu alianza kula vyakula ambavyo Mungu hajamwagiza, na akala chakula, akaanza kula nyama, akaanza kuchinja. Ndiyo maana mwanadamu akiona mnyama anatamani kumchinja na mnyama naye anatamani kumlalua mwanadamu, kukawa na uadui. Ni kwa sababu ya ile dhambi iliyokuwepo. Maana kabla ya hapo walikuwa wakiishi bila dhambi, bila kugombana, bila kuchinjana, bila kuuana. Lakini leo tunaona simba anaweza kumlalua mwanadamu, kiboko anaweza kumlalua mwanadamu. Kwa ni changamoto za hapa na pale. Lakini hii yote ni kwa sababu ya matokeo ya dhambi. Na baada ya hii dhambi tunaona kwamba, baada nikusomee, mwanadamu alianza kula nyama bila Mungu kumruhusu, akaanza kula nyama. Nifuatilie vizuri. Na ndio maana tunauliza, je, kula nyama ni dhambi? Swali hili tuende nalo vizuri. Baada ya Adamu kutenda dhambi katika bustani ya Edeni, mwanadamu akaanza kula nyama bila Mungu kumruhusu. Katika kitabu cha Mwanzo 6 aya yake ni ya 3 inasema hivi: Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama. Hii sentensi inaonyesha kwamba kuna umwagaji wa damu mwanadamu ameanza kufanya, lakini amesahau ya kuwa yeye pia ni nyama. Amesahau ya kuwa yeye pia ni nyama. Hii tunaipata wapi? Katika kitabu cha Wazee na Manabii, PP, Patriarchs and Prophets, ukurasa wa sura ya 90, ukurasa wa 91 paragrafu ya 3. Hiki kitabu kinasema maneno yafuatayo. 91 paragrafu ya 3 anasema hivi. Nisikilize vizuri. Anasema walifurahia kuondoa uhai wa wanyama. Naona wanadamu hao kabla ya gharika, eh?
Na matumizi ya nyama kama chakula walifanya wawe wakatili zaidi na wenye kupenda kumwaga damu hawa watu, hadi walipofikia hatua ya kushangaza ya kutojali maisha ya mwanadamu. Ilifikia hatua mpaka akaanza kula mwanadamu, akala mwanadamu mwenzake, yaani nyama imekuwa ni tamu, na ndiyo tunayoyaona leo. Leo mpaka kuna wakati mwanadamu anadiriki kumchinja mtu. Ndivyo ilivyokuwa kipindi kile, na ndicho kilichosababisha gharika lije. Tunasoma wapi? Aya 7 katika Mwanzo 6 anasema hivi: Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na wanyama na kitambo na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimemfanya. Yaani Mungu baada ya kuona umwagaji wa damu, viumbe vinavyokufa, mtu anakula nyama, kuku zinachinjwa nyingi, kama ni vinakufa vingi, viumbe vinakufa vingi kuliko maelezo, mpaka mwanadamu akaanza kula nyama, akasema nitamfutilia mbali mwanadamu. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ya gharika. Kwa nini gharika la Nuhu lije? Ni sababu mojawapo ilikuwa ni ulaji wa nyama, unywaji, umwagaji wa damu za watu, maana walianza kuchinja na watu pia. Baada ya gharika Mungu alitoa chakula. Baada ya gharika Mungu akatoa chakula kwa ajili ya Nuhu, maana alikaa miaka mingi, kwa hiyo mboga zikawa zimeharibika. Baada ya kutoka katika gharika, maana gharika lilikaa muda mrefu, kwa hiyo wakakosa chakula. Alafu basi Mungu akaruhusu mwanadamu ale nyama, akamwambia achinje, lakini kwa masharti makubwa sana. Aliweka masharti makubwa sana kwamba asichanganye na damu, maana uhai ni damu. Katika Mwanzo 9:3 anasema hivi: kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika nawapeni hivi vyote. Anasema bali nyama pamoja na uhai wake, yaani damu yake, msile. Kwa hiyo alikataza kwamba hii nyama usiichanganye na damu, kwa sababu Nuhu alikosa chakula, mboga za majani zikiwa zimeharibika kwa maji, vitu mbalimbali vikiwa vimeharibika kwa maji, yaani kila chakula ambacho nakiona viliharibika kwa maji. Kwa hiyo Mungu akamruhusu ale nyama, lakini hiyo nyama asichanganye na damu. Hiyo ilikuwa sharti kubwa. Lakini pia hata wana wa Israeli walipokuwa Misri, walipokaa kule utumwani, maana ni utumwani kule, maana miaka hapo ilienda ikafikia hatua wana wa Israeli wakachukulia utumwani Misri. Wakiwa kule Misri, kwa sababu Misri ni nchi ambayo ilikataa uwepo wa Mungu. Farao alisema Bwana ni nani mpaka nitii sauti yake? Kwa hiyo walikataa uwepo wa Mungu. Kitendo hicho, wana wa Israeli walikaa Misri miaka mingi, miaka mingi ya kutosha. Na miaka hiyo walipokaa utumwani Misri, basi walizoea kula chakula cha nyama, walizoea. Na ndiyo maana tunawaona Mungu alipoenda kuwatoa kule, maana alimtuma Musa. Tunajua hii story Mwanzo Kutoka 3 na 4 utaikuta hii 5 na 6 mpaka sura ile ya 10 inaongelea hadithi ya kutoka kwa wana wa Israeli kule utumwani Misri. Kwa hiyo wakati anatoka kule Misri utumwani, wana wa Israeli waliondoka na mifugo, waliondoka na kila mali zao zote, walipewa chakula chao walikuwa nacho, lakini hawakuruhusiwa kula wakiwa njiani, hawakuruhusiwa kuchinja wakiwa njiani. Na ndiyo maana tunaona manunguniko katika kitabu kile cha Kutoka sura yake ni ya 16. Wacha nikuonyeshe Kutoka 16 aya yake ya 2 na ya 4 hadi 4. Inasema hivi. Kutoka ni 16 aya yake ya 2 inasema, na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukawanung'unikia Musa na Haruni huko barani. Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungelikufa katika mkono wa Bwana katika nchi ya Misri. Tungekufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba. Na mmetutoa huko ili kututia katika bara hili lote, ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote.
Ndivyo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mikate. Hawa wana wa Israeli walilia wakihitaji kupewa nyama, maana walikumbuka nyama. Lakini Mungu aya 4 akasema, tazama mimi nitawanyeshea mkate. Tunaona utofauti kusudi la Mungu na wana wa Israeli tunaona. Lakini hawakuishia hapo. Baada ya kutembea tena, wana wa Israeli hawa hawa walilia tena wakisema, ni nani atakayetupa nyama tuweze kula? Walilia tena. Katika kitabu kile cha Hesabu 11 aya yake ni ya 4 inasema tena, kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa. Wana wa Israeli nao wakalia tena wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule? Naona hili swali hapa, wana wa Israeli wanalia, wanauliza ni nani atakayetupa nyama tule? Kumbuka hapa walikuwa na mifugo, walikuwa na kondoo, walikuwa na mbuzi, walikuwa na ngamia, walikuwa na punda, lakini hawakuruhusiwa kuchinja wala kula. Ndio maana tunauliza, je, inakuwaje? Swali, je, ni dhambi kula nyama? Walikuwa na kila kitu, walitoka na mifugo, lakini hawakuruhusiwa kula nyama. Mapenzi ya Mungu ni nini? Walipolia hapa mpendo, wakalia, ni nani atakayetupa nyama tule? Nakumbuka nilikusomea Mhubiri 3:15 kwamba aliyokuwako ndiyo atakayokuwepo. Ndivyo kama ilivyo leo, ingawa kuna wengi sana wanalia tule nyama, tule nyama, tule nyama, tule nyama. Ni kama tu kilio ambacho kinasikika leo na kilisikika pia kwa wana wa Israeli. Anasema aya 5, wakumbuka samaki tuliowala kule Misri, wanakumbuka, na matango na matikiti na mboga za majani na vitunguu mpaka vitunguu swaumu. Lakini sasa roho zetu zinakauka hapa, hapana kitu chochote cha kutumainia. Hatuna kitu cha kutumainia isipokuwa hii mana tu. Yaani mana waliopewa kule, ile mikate ili waliichoka. Maana tumesoma Kutoka 16. Waliichoka, na walipoichoka wakalia, sasa ni nani atakayetupa nyama tule? Na mpendo, ukifuatilia hapa, Mungu aliwaletea kwale. Hebu tusome aya yake ya 34. Tusome aya ya 31 mpaka 34. Ndio sio kusudi la Mungu kuwapa, ila amewaachia ili shetani awaongoze kutafuta hivyo vitu vibaya. Kwa hiyo vile vitu vibaya ambavyo shetani anakuongoza, Mungu anakuacha, maana umeshikwa na tamaa, kama walivyoshikwa na tamaa, Mungu akawaacha, shetani akawaongoza kulia na kunung'unika jangwani. Ndivyo ilivyokuwa kipindi hicho, na ndivyo itakavyokuwa kabla ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Aya 31 anasema hivi: kisha upepo ukavuma kutoka kwa Bwana, nao ukaleta kwale. Kwale ni jamii ya kuku, kutoka pande za bahari, nao ukawaacha wakaanguka karibu na kambi, kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu na kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu, kuizunguka. Nao wakafikiria kiasi cha dhiraa 2 juu ya uso wa nchi. Watu wakaondoka mchana wote na usiku huu wote, na siku ya pili wote wakawakusanya hao kwale. Yeye aliyepata ya upungufu kuliko wenzie ilikuwa ni kiasi cha homeri 10. Nao wakawaanika kando kando ya kambi kuizunguka pande zote. Naona hawa wana wa Israeli Mungu aliwaletea kwale baada ya kulia sana kwa kiasi kwa kilio sana, nani atatupa nyama? Akawaletea kwale, akawaangusha kuzunguka kambi, kwamba ukiondoka kiasi mwendo wa pande zote za dunia kuzunguka kaskazini, mashariki, kusini na magharibi, basi ukizunguka kote utakakoenda upande wote ukianza ukitembea mwendo wa siku moja, basi unakuta kuna kwale huko. Kwa hiyo watu wakaokota wakaokota wakaokota. Biblia yangu inaniambia kwamba waliyenukuu, yani aliyechukua kiasi cha chini, yani huyo hana support, hana supporter yoyote wa kumsaidia, wala hakuna mjakazi wa kumsaidia kuokota, aliokota kiasi cha homeri 10. Homeri 10 ni nini basi? Ni kitu chenye ujazo wa lita 120, ndio homeri. Kwa hiyo walijaza, ningesema ni kama magunia 10. Huyo alipata chini. Lakini ili ujue tamaa ilikuwa imewashika, na walikuwa na siku nyingi hao jamaa hawajala nini? Hawajala nyama. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Israeli. Kwa hiyo walikuwa wamekula nyama Misri, wakatamani sasa, wamekaa siku nyingi hawajala, wakaenda kuokota. Wakaokota homeri 10, huyo alipata kidogo, maanake kuna wengine zaidi.
Na wakawaleta kwenye kambi, wakawatengeneza mkao wa kula. Lakini Biblia yangu inaniambia 33, kisha hapo hiyo nyama ikali hii kati ya meno yao, hawajaitafuna bado. Hasira ya Bwana zikawaka juu ya watu. Bwana akawapiga watu kwa pigo kuu mno, yaani aliwaua wengi. Hili jambo tunalosumbuana leo, maswali mengi ya kuanza kuuliza, kuna nyama, tule nyama au tusile? Kwani Ellen anasemaje? Sijui Biblia inasemaje? Haya maswala yaliwahi kuua wengi, yaliwahi kuua wengi. Na nisikufiche, hata kipindi hiki cha karibu na mwisho wa dunia, karibu kabisa na mwisho wa dunia, nikwambie kuna watu watakufa kwa sababu ya ulaji, wanaharibu afya yao kwa sababu ya ulaji. Mpendwa, kuwa makini na kile unachokula na unachokunywa. Kwa hiyo basi, hapa Mungu aliwaua wengi. Safari hii ya wana wa Israeli, mpendwa, inafananishwa pia kutoka, maana hii inafananishwa na safari ya watu wa Mungu leo, Israeli ya kiroho, kutoka duniani kwenda mbinguni, Kanaani ya pili. Lakini pia ni sawa na ile ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani ya kwanza ambayo ni ya duniani. Kanaani ya pili ni ile ya mbinguni. Kwa hiyo safari hizi mbili ni sawa, wala hakuna jipya chini ya dunia. Kwa kila walichokifanya Israeli ya kwanza ndicho kitakachofanya Israeli ya kiroho. Na ndio maana, lakini pia nisikilize kitu kimoja mpendwa. Hii safari bado ni safari inafananishwa na safari ya kanisa la Mungu, Seventh Day Adventist Church. Inafananishwa ni safari gani? Ya kuwatoa katika utumwa, utumwa ule wa Misri. Misri ni kwenye mateso, kwenye giza. Na ni nini basi? Ni safari ya wana yani la kanisa la Mungu SDA kutoka katika kipindi cha mateso, kutoka katika kipindi cha dhama za giza ambapo ulikuwepo ujinga kama ule wa Misri, watu walipokuwa wamekataa Mungu, wakikataa neno lake. Na hii ni kitu cha kuzingatia sana hapa mpendwa, nisikilize. Danieli 7:25 ananukuu kitu kama hicho. Danieli 7:25, Biblia Takatifu inasema hivi. Danieli 7 aya yake ya 25 anasema hivi: naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, kama alivyonena Farao wa kipindi kile. Kwanza ngoja kidogo, huyu Farao ni nani? Unajua Farao ni shetani. Ezekiel, ngoja kwanza nirudi Ezekiel. Ezekiel 29 aya ya kwanza. Katika mwaka wa 10, mwezi wa 10, siku ya 12 ya mwezi, neno la Bwana lilinijia kusema, mwanadamu, elekeza uso wako juu ya Farao mfalme wa Misri, ukatabiri juu yake na juu ya Misri yote. Nena useme, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako, ewe Farao mfalme wa Misri, joka kubwa. Shetani alimpa uwezo Farao. Joka kubwa ni nani? Ufunuo 12 aya yake ni ya 9. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Kwa hiyo Shetani ndiye aliyemtumia Farao kule Misri, joka kubwa, na akawatesa wana wa Israeli wa kiroho, wana wa kimwili. Lakini katika Danieli 7:25, nisikilize vizuri pia na penyewe anasema hivi: naye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Farao alinena maneno kinyume cha Mungu, akasema Bwana ni nani hata niweze kusikia sauti yake? Naye atawazoofisha watakatifu wake. Farao pia aliweza kutesa watakatifu. Na katika kipindi cha zama za giza, Farao wa leo, yani Rumi ya kidini, Rumi ile iliyotesa watakatifu ni Farao, maana alitumiwa na shetani kuwazoofisha watakatifu wake. Ataazimu kubadili majira na sheria, maana aliazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati, mwaka na nyakati mbili, miaka miwili Na nusu wakati na nusu mwaka, jumla ni miaka 3 na nusu. Miaka hii ilianza lini? Danieli 12:7 nairudia tena, wacha nikusomee tena usikie. Danieli 12 aya yake ya 7, narudia tena, nasema, nami nikamsikia yule mtakatifu, yule mtu aliyevikwa nguo ya kitani, aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati, tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watakatifu, ndipo mambo haya yote yatatimizwa. Mbona huu nabii wa siku 2000 nyakati na nyakati wakati nyakati mbili na nusu wakati ni siku 1260, yani ni miaka 3 na nusu kiunabii. Ukisoma Ezekieli 4:6, mwaka mmoja siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagiza. Kwa hiyo itakuwa ni siku 1260 ambayo ni miaka 1260 ambayo ilianza mwaka 1538 mpaka mwaka wa 1797 na 98. Kwa hiyo 1798 iliishia hapo, na ndipo sasa Misri ya kanisa la Mungu, yani giza la kiroho lilipo, giza la wakati wa kipindi cha giza uliishia hapo. Kwa hiyo Misri pia ninachukulia ni kama Misri ya Waadventista wa Sabato, akawaita kutoka katika nuru, watoke katika giza waingie katika nuru ile ya ajabu, hapo mwaka 1798 ambapo unabii huu ulitimia. Kwa hiyo ni inafananishwa sana na hii safari hii ya wana wa Israeli na ya kanisa la Mungu pia, kutoka katika kipindi cha giza kuja katika kipindi cha nuru, kutoka Misri kuja Kanaani, kutoka duniani kwenda mbinguni, kwenye Kanaani ya Mungu ya milele. Nifuatilie vizuri. Wakati wana wa Israeli walikuwa wakiongozwa na nani walipokuwa wakiwatoa Misri? Katika kitabu cha Mika, waliongozwa na nini hawa watu? Labda tupate kuweza kufahamu. Mika 6 aya yake ni ya 4, anasema hivi, anasema, kwa maana nalikupandisha kutoka nchi ya Misri na kukukomboa utoke katika nchi ya utumwa, nami naliwapeleka Musa moja na Haruni mbili na Miriamu watangulie mbele yako. Waliongozwa na watu watatu. Nani? Musa mbili, Haruni tatu, Miriamu. Watu watatu ndio waliowaongoza wana wa Israeli kutoka utumwani Misri kwenda Kanaani. Je, kanisa la Mungu nao linaongozwa na nini ambavyo ni vitatu? Malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Ufunuo 14:6 mpaka 9. Hapo kuna ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu, ndio wanaoongozwa. Huku waliongozwa na watu watatu, Musa, Haruni na Miriamu. Huku wanaongozwa na ujumbe wa malaika wa kwanza, malaika wa pili na malaika wa tatu. Ndiyo ilivyo. Lakini Miriamu pia anawakilishwa na nabii mke. Tunapata kitabu cha Kutoka 15:20. Kitabu cha Kutoka 15 aya yake ni ya 20, na Miriamu anawakilishwa na nabii mwanamke. Miriamu wa kipindi kile anawakilishwa na nabii mwanamke. Katika 15:20 anasema, na Miriamu nabii mke ndugu yake Haruni. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa wanaongozwa na nabii mke. Na nabii mke. Je, kanisa la Mungu, je, ni kweli naye linalo nabii mke? Ndiyo, linaye nabii mke ambaye anaitwa Ellen G. White. Ni nabii mke ambaye huyu amepewa ushuhuda wa kuweza kushuhudia maisha ambayo Yesu angekuwepo leo angeishi. Ushuhuda wa Yesu huo unaitwa nini? Katika Ufunuo 19:10. Ufunuo 19:10, Biblia Takatifu inaniambia hivi: nami nikaanguka mbele yake ili nimsujudie. Anasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Kwa hiyo Ellen G. White akiwa anaongozwa na roho ya unabii, Akiwa na roho ya unabii, Mungu kama nabii mwanamke akampa roho ya unabii, na roho ya unabii ni ushuhuda wa Yesu. Na sifa la mwisho lina hizo sifa, kanisa la mwisho lina hizo sifa katika Ufunuo 12 aya yake ni ya 17, na yenyewe inaniambia hivi 12:17, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Kwa hiyo hawa nao wanashika amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, ndio wanako vitani na joka. Na ukiona mtu anapiga vita amri za Mungu na anapiga vita ushuhuda wa Mungu, huyo ni roho ya shetani iko ndani yake. Maana kuna wengine nao wameanza kupinga roho ya unabii kisirisiri, yani indirectly. Tutawaona tu leo, tutawaona katika somo hii, katika series hii, wewe nifuatilie. Kwa hiyo tunaona ya kwamba ushuhuda wa Yesu ambao umewekwa ndio ule roho ya unabii na imo ndani ya kanisa la Mungu, na anayepambana kupingana na ushuhuda wa Yesu au amri 10 kwa mujibu wa Ufunuo 12:17, tumeona huyo ni joka, ni shetani. Kwa hiyo shetani anaweza kuwa anatumia watu leo kupinga amri za Mungu, kama wengine nao tumewasikia wanasema amri za Mungu hazipo, lakini wengine pia wanatumiwa leo kupinga ushuhuda, yaani roho ya unabii inapingwa kiundani sana. Watu wameita mashauri tu kwamba ni ushauri tu wa Ellen, ni ushauri tu. Kwa hiyo Ellen alikuwa anatushauri tu. Wanapinga roho ya unabii kiundani, yani kwa kuficha ficha. Maana wanaposema ni ushauri, ushauri tayari wametengeneza njia, defensive mechanism ya kwamba ushauri wowote you can receive or you reject, kwamba unaweza ukapokea au ukakataa ushauri wowote. Kwa hiyo hao nao ni watu ambao wanaongozwa na ibilisi kichwani, wana roho ya shetani kichwani, maana anapigana vita na uzao wa mwanamke, wale wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Shuhuda ni roho ya unabii. Kwa hiyo anapiga vita roho ya unabii ili achukulie ni mashauri. Katika ushuhuda huo ambao Mungu amempa nabii mke mwa Ellen kama kiongozi wa kanisa la leo, na kama Miriamu alivyoongoza kanisa la wana wa Israeli ya kimwili, Mungu amempatia Ellen G. White ujumbe kwa ajili ya kusimama, ya kuongoza kanisa la masalio katika wakati huu, na likiwa na ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe huu wa malaika watatu, ninataka nisome ujumbe huu wa malaika watatu na kisha nikwambie ujumbe wa malaika watatu umejumuishwa na jambo hili. Ngoja nikusomee kwanza tuone. Ufunuo 14:6, ujumbe wa malaika wa kwanza unasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Kisha mwingine malaika wa pili, hiyo ni malaika wa kwanza. Ujumbe wa malaika wa kwanza unaliongoza kanisa leo. Anasema pia aya 8, kisha malaika mwingine wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Na mwingine malaika wa tatu, huyo ni malaika wa tatu, akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Huo ni ujumbe wa malaika watatu. Kwa hiyo ujumbe ni nguzo na ni nanga kwa watu wa Mungu wanaoishi katika kipindi hiki cha mwisho. Ni ujumbe makini, ujumbe wa malaika watatu.
Ambao kanisa la Mungu limepewa, lakini pia lina ushuhuda. Ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii kama tulivyosoma Ufunuo 19:10. Lakini ni nini basi? Ngoja nikusomee sasa kitabu cha Ellen White kimoja kinaitwa Shuhuda kwa Kanisa, gombo la kwanza. Wacha tusome 486 paragraph 2. 486 paragraph 2. Shuhuda kwa Kanisa 486 paragraph 2 inasema hivi: matengenezo ya afya nilionyeshwa ni sehemu ya ujumbe wa malaika yule watatu, na umefungamanishwa kwa karibu sana na ujumbe huo, kama vile mkono na kiganja vilivyofungamanishwa na mwili wa binadamu. Kwa tunaona kwamba matengenezo ya afya ni ujumbe ambao umeshikamanishwa sana na ujumbe wa malaika yule watatu, kama vile mkono usivyoweza kutenganishwa na kiganja, na hivyo huwezi kutenganisha pia ujumbe huo na matengenezo ya afya. Ujumbe huo unasemaje? Unasema hivi: na mwingine malaika watatu akafuata, 14:9, akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo na maji, kuchanganywa na maji. Kwa hiyo basi, ni nini tunaambiwa hapa? Unapokuwa ukihubiri Babeli imeanguka, sijui sanamu ya mnyama ni nini, alama ya mnyama ni nini, kama hauhubiri matengenezo ya afya, health reform, wewe umebeba ujumbe wa malaika watatu nusu na haujamaliza, na uko miongoni mwa watakaohesabiwa wajumbe wasio na ujumbe. Kwa hiyo hakikisha unapohubiri ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu, hakikisha unahubiri na matengenezo ya afya kwa ujumla. Lakini wacha tusiishie hapo. Kwa nini Mungu leo anaonya kanisa lake kwamba lazima kuwe na matengenezo ya afya? Kwa nini Mungu leo anaonya kanisa lake juu ya matengenezo ya afya? Counsel on Diet and Food, Counsel on Food and Diet, CD 381, yaani ukurasa wa 381. Mungu analionya kanisa la Masalio lisitumie nyama. Mungu anaonya kanisa la Masalio lisitumie nyama kabisa. Mungu analionya kanisa la Masalio lisitumie nyama ili liwe na akili safi na damu safi. Watu wanaonywa wasitumie nyama. Mungu bado mapenzi yake hayajabadilika. Kama vile alivyowapa mkate kule wana wa Israeli, ndivyo alivyowanyima nyama na kuwapa mkate, ndivyo anavyowapa leo. Ingawa walipolia sana kwa tamaa zao, aliwapa nyama, aliwapa kama walivyolia kule. Maana ukisoma Mambo ya Walawi 11 na Torati 14, aliwapa nyama pale wale, lakini ni kwa sababu ya tamaa zao. Walawi 11, wenye kwato sijui na nini, ng'ombe, mbuzi waliwataja pale. Hiyo yote ni kwa sababu ya tamaa zao, kwa tamaa zao. Mpendwa, ninakuomba tuishie hapa katika sehemu ya kwanza, tukutane katika sehemu ya pili. Kwa nini Mungu alionye kanisa la Masalio lisitumie nyama? Tutahoji hilo swali, tutaendelea katika sehemu ya pili. Mungu akubariki popote pale ulipo. Tunaweza tukapiga magoti kumshukuru Mungu kwa kila alichotuongoza.
Faith of